X cross.
Mwanzo mwisho mpela mpela. Let's go. Yeah. Mambo ni mazuri. Karibu sana Young D, Young Dar es Salaam. Au sio bwana, mambo ni mazuri, baadaye tutaongea mawili matatu kujua nini kinaendelea, au sio babu? Kwa sasa unaweza kujoin meza yoyote kwa ajili ya kupata kinywaji. Naomba ugeukie hapa. Hapo watakusolola sana waandishi wa habari. Kaa hapa, geukie hii meza ndio nzuri. Jimimine, mambo magumu.
Kila aina kama mbele nini China wameshafyata wafiki final.
Mbele yako unamwona Young Dar es Salaam, Young D is in the building right now.
Unaenda kichooni. Ni wapi? Unaenda kwenye gari. Okay. Thank you baby.
David mwenyewe, David mwenye muji wake, mwana Dar es Salaam.
All in all, mambo ni mazito.
Mambo vipi bro?
Kama mzee.
Moji ni mtu.
Kwa good?
Kwema.
DJ piga mziki.
Fresh kabisa. Bana, kwanza ujio wako, tuzungumzie ujio wako. Mzee umetinga kwa shishi na tuweze sijui brother lakini bodyguard sijui vipi lakini Masai.
DJ fumua.
Hebu kwanza tuelezee kwanza imekaa vipi pembeni hapa tunamwona bro hapa.
Uji wangu au.
Ujio wako hapa kwa shishi umetimba na Masai. Sasa tujajua ni bodyguard.
Ah, mimi nimekuja mwenyewe. Huyu kama unataka shoga muulizeni mwenyewe maswali basi.
Of course tumekuona naye, that's why na tunakuona na roll naye.
Basi kamuulizeni maswali.
Tunakuona naye na roll naye meza moja.
Ah, kamuulizeni maswali oya.
Oya D. Okay, tuendelee na kazi. Tumeona ngoma ya Shilole featuring Jinako. Ngoma ni kali kwa upande wetu tumepokea of course. Kwa Young D na ukiwa kama msanii, Mario hapo imetoka, neno lolote kuizungumzia ngoma?
Kali sana, ngoma kali. Kali. Mimi nimefika hapa kitu cha kwanza nimefika hapa sijasikia hata ngoma ilikuwa inauzwa mimi, lakini nimefika hapa nikaanza kubang. Ngoma ilikuwa kali 6 senge. Kali sana. Kali, yani ngoma kali sana. Mbona angalia hivyo? Kali ilikuwa. Uamini au hujasikia?
Of course creativity ni kubwa. Unaweza kuzungumza creativity ni kubwa.
Eh, kali.
Unaweza kuzungumzia kitu gani cha utofauti ulichokiona kwenye hii ngoma ya Shilole na Jinako?
Ilikuwa kali. Kali sana.
E bana Young D, umekuwa hauko Bongo kwa muda mrefu sana. Nafikiri ulikuwa unalisoma game ambavyo linaenda. Ni kitu gani kwenye Bongo Flava unahisi kimebadilika sana?
Tunaye Irene Uwoya.
Vitu vingi, lakini ngoma ambayo imetoka leo ambayo imeleta hapa ni kali.
Tunaye Steve Nyerere, mtu wa tunaye Petty Man Wakuache, tunaye Chuma Lokole.
That's all I can say. But kuhusu EP yangu inakuja na kuanzia leo nitakuwa naitwa Dar es Salaam.
Leo pamejaa.
Yeah.
E bana, EP yako inaitwaje D?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
E bana, kuna hivi hizi skendo ambazo zinaendelea Young D, zinakutoa kwenye mainstream kiasi gani?
Keno gani?
Za mapenzi.
Eh?
Za mapenzi.
Sema kwa sauti.
Za mapenzi zinakutoa kwenye mainstream ya muziki wako kiasi gani?
Ah, sijui. Amna, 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 amna kitu.
Eh.
Unawadanganya watu.
Sio wadanganya.
Sio kweli.
E bana, issue yako wewe na wewe umeishia wapi?
Sijui.
Eh?
Hebu muulizeni bwana. Mimi sijui.
Eh?
Ah.
Asa wewe si ndo D, kuna D mwingine?
Bwana, nikisema nivunje maiki moja moja hapa nitapata hasara kubwa sana. Naomba muondoke wenyewe tu.
D X cross.